Mwambie mwenzako au ambie wenzake kwamba Special 4U TV ndo habari ya mjini. Be simple, be social.
Shukuru sana kwa kuwa karibu na Special 4U TV. Jina langu Jack Special _1 katika ukurasa wa Instagram. Unaweza kanifollow pale na kuweza kutoa maoni yako pia kwenye Special 4U TV. Anyway, nikushukuru kwa kile ambacho pia unakifanya kupitia Special 4U TV. Rugemalira aachiwa huru, nikiondoka mtanikumbuka. Kwa nini nimeongea hayo? Nimeongea Rugemalira aachiwa huru kwa sababu gani? Nimesema pia nikiondoka mtanikumbuka. Hayo ni maneno ya JPM Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye yeye aliweza kusema kwamba fanyeni haraka kwa sababu nikiondoka kweli mtanikumbuka, haya yote yatarudi kama zamani. Na ndicho kinachoendelea kwa hivi sasa, ambapo watu wanaanza kushuhudia mambo yale Magufuli aliyakataa yameanza kurudi. Ni nini hicho? Bwana James Rugemalira aachiwa huru. Mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP amefuta mashtaka yaliyokuwa yanamkabili mfanyabiashara James Rugemalira na mahakama kumwachia huru. Juni 2017, TAKUKURU iliwafikisha mahakamani Seti na Rugemalira wakishtakiwa kwa makosa 6 ya uhujumu uchumi, ikiwemo kosa la kuisababishia serikali hasara ya Tanzania shillings bilioni 358. Nini maoni yako kupitia hapa kile ambacho umekisikia kupitia Special 4U TV? Sasa ni kwa nini nimekuletea haya? Unakumbuka wakati Tundu Lissu aliweza kuzungumzia hii issue ya Rugemalira kuhusiana na pesa hizi ambazo zimekuwa ni tatizo, ambapo Magufuli akasema siwezi kulazia damu, akachukua jukumu lake na kuweza kuwaweka ndani wakina Ruge kwa sababu ya yale ambayo walikuwa wanajiita wamekula pesa kidogo, na baadhi ya wabunge walisema wamekula vijisenti, kama unakumbuka, akasema hivi vijisenti tu, lakini mwisho wa siku wale waliokuwa wakisambaza hizo pesa wakafikishwa ndani. Sasa tumsikilize kwanza Tundu Lissu hapa kile alichokiongea kuhusiana na Rugemalira na pesa zote. Ni nani aliyekula hizo pesa za Rugemalira na kwa nini ameachiwa huru? Haijapatikana sababu ya msingi, lakini sababu iliyopatikana ni kwamba amefutiwa mashtaka yote akaachiwa tu huru. Je, ni nani katoa amri hiyo kwamba huyu jamaa aachiwe huru wakati alihujumu uchumi na kula pesa za Watanzania? Tumsikilize hapa Tundu Lissu alichokiongea mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na majizi, yeye anawaita majizi. Tumsikilize.
La tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imeonyesha, nyaraka zinathibitisha mgao wa hizi fedha. Mgao wa hizi fedha. Pesa za umma zimetolewa benki, zimepelekwa benki binafsi. Ndani ya siku moja, Waziri Tibaijuka amepewa bilioni 1 na milioni 600. Mwanasheria Mkuu Chenge amepewa bilioni 1 milioni 600. Afisa katika ofisi ya rais anaitwa Shabani Gurumu amepewa milioni 800 sijui na ngapi. Askofu sijui padre nani, maafisa wa umma, Ngeleja mbunge na wengine wamepewa pesa ndani ya siku moja, zimetoka shilingi bilioni 78. Zinazodaiwa ni fedha za binafsi, lakini waliohongwa hizo pesa ni maafisa wa umma, ni mawaziri, ni wabunge, maaskofu wetu, pesa za umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wasiofahamu, IPTL, mgogoro wa IPTL ulianza tangu mwaka 2000, tangu mwaka 94 ilipokuja. Na mwaka 2001 mtu anaitwa Patrick Rutabanzibwa alikuwa katibu mkuu Wizara ya Ardhi, alitoa ushahidi mahakamani London kwa kiapo. Alisema kwamba Patrick huyu Rugemalira anayehonga kila mtu huyu alijaribu kumhonga shilingi milioni 200 ili aruhusu IPTL na ulaji wake. Hii ni kesi ya 2001, miaka 13 iliyopita. Na Patrick Rutabanzibwa alizungumza, na mwingine anaitwa Prosper Victus alikuwa afisa katika Wizara ya Madini na Nishati, Alijaribu kuhongwa na mtu katika ofisi ya mwanasheria mkuu wakati huo Chenge, anaitwa Mary Ndosi. Prosper Victus aliambiwa atapewa shilingi milioni 100. Na hiyo kesi ya London inazungumzia ukaribu usiokuwa wa afya kati ya mwanasheria mkuu wakati huo Andrew Chenge, ambaye leo amepewa bilioni 1 na milioni 600, na James Rugemalira. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, hizi fedha ni fedha za wananchi wa nchi hii. Ni fedha za wananchi wa nchi hii. Kuna ushahidi wa kutosha uliopo katika ripoti ya kamati, uliopo katika taarifa mbalimbali unaothibitisha ni fedha za wananchi, fedha za umma. TRA wamesema hizi ni fedha za umma. CAG, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, amesema hizi ni fedha za umma. TAKUKURU wamesema hizi ni fedha za umma. Watu pekee wanaodai kwamba hizi sio pesa za umma ni wale waliohongwa, wale ambao taarifa hii inaonyesha wamepewa mabilioni, kama gazeti moja lilivyosema, wamevuna mabilioni ya IPTL. Hao pekee ndio wanaosema hizi ni fedha binafsi. Waheshimiwa wabunge, mpaka mahakama imepata mgao, majaji milioni 400. Ukiuliza za harusi milioni 400 katika shirika, katika swala ambalo limekuwa na mgogoro kwa miaka karibu zaidi ya 10 na ngapi, majaji wanapewa mamilioni. Tunahoji, mnasema hizo ni fedha binafsi. Rushwa tupu, rushwa tupu. Na kwa sababu ni rushwa tupu, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, lazima watu wawajibike, lazima watu wawajibike. Sasa nimesema aliyezungumza habari ya kwamba ilipwe ni Prosper Mbena, katibu wa rais. Sasa tunafahamu utaratibu wa kumwimpeach rais ni mgumu. Tuanze na waziri mkuu ambaye tunamweza humu ndani. Wakati tunafikiria namna ya kumwimpeach huyu aliye authorize malipo mabilioni haya, tuanze na hawa ambao tunawaweza: waziri mkuu, mwanasheria mkuu, Profesa Mwongo, Profesa Tibaijuka, nani, majizi yote yaliyotajwa humu tuanze nayo. Hawa tunawaweza, hawa tunawaweza, na tunawaweza kwa sababu taarifa ya kamati imesema hawa wawajibike. Hawa.
Baada ya hapo, wacha tusome komenti moja baada ya nyingine. Watanzania wanasemaje? Wa kwanza ni huyu Matthew underscore Chris anasema, kwani siku hizi umesikia TAKUKURU imeng'ata hata sehemu? Yaani ndo tunataka kuaminishwa rushwa imeisha nchini? Upigaji umepungua. Vipi kuhusu ile mahakama ya mafisadi, bado ipo? Mimi hata kamishna wa TAKUKURU wa sasa simfahamu, tangu ateuliwe sijamsikia kama kumeibuliwa kesi yoyote. Tunakoelekea ni kule tulikotokea mwaka juzi. Lakini mwingine ni huyu, yeye anasema tunarudi Misri kwa kasi. Mwingine ni huyu anasema tumepigwa na kitu kizito kichwani. Alikuwa anamaanisha hivyo, lakini akaandika tupepigwa. So mwingine ni huyu, yeye anasema yote hayo mama yenu anatafuta kura 2025. Mwingine ni huyu anasema ase hii mdomo koma, pumzika baba Magu, hakuna mwenye dunia. Mwingine ni huyu, yeye anasema oh my god, turudishie basi Magufuli wetu, tukupe huyu badala ya kusonga mbele tunarudi nyuma. Sasa sijui wampe nani, wampe Mama Samia.
Ama inakuwaje? Arudishwe Magufuli. Mwingine ni huyu anasema tumepigwa hapo, mama anarudisha mafisadi, wacha twende. Mwingine ni huyu anasema tumerudi kule kule Tanzania ya wapigaji. Mwingine huyu anasema mafisadi wapo madarakani tayari. Mwingine ni huyu anasema hii ndiyo nchi tuliyokuwa tunaitaka. Mungu asante sana kutupa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, maana maombi yetu umeyajibu. Asante sana Mungu Baba, na mbariki rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kila jambo analolifanya, afanikiwe. Mwingine ni huyu anasema Magufuli is dead. Mwingine ni huyu ameweka kilio tu hapo, watu wanaumia sana. Lakini mwingine ni huyu, ni mwendo wa kuchafuana tu, ila aliyekufa amekufa tu, kikubwa tujenge nchi yetu ya Tanzania. Lakini mwingine ni huyu anasema bora jamani, ameteseka sana mzee wa watu na sidhani kama alikuwa na hatia yoyote ile. Mwingine ni huyu anasema ase. Mwingine ni huyu anasema maskini, pole sana ndugu yangu. Mwingine ni huyu anasema yajayo sijui. Mwingine ni huyu anasema hii nchi bana. Mwingine anasema Magufuli amelala yoyo. Mwingine ni huyu anasema hapo wameachia jambazi, subiri muone hii nchi. Mwingine ni huyu anasema Mungu atuangalie tena, atukumbuke na aikumbuke nchi yetu. Mwingine ni huyu anasema huyu mama hana akili, basi akawatoe na hao walio gerezani wote. Mwingine ni huyu anasema waendelee kuachia hivyo hivyo. Mwingine ni huyu wa mwisho anasema tuendelee kula mtori, nyama zipo nchini. Bwana, kwa hayo ambayo umeyasoma hapo, kuna baadhi ya watu wameona Rugemalira hana hatia yoyote ile, hivyo basi kuachiliwa huru kuko sawa. Lakini kwa kile ambacho umekisikia kwa Tundu Lissu kwamba hao Rugemalira alikuwa anawagawia watu mara milioni 400, mara sijui shilingi ngapi, milioni 40, milioni 44, milioni ngapi, bilioni 1.6, wakina Chenge, wakina Tibaijuka wamekula bilioni bilioni hizo, wengine milioni 100, milioni 80. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekula mapesa ya nchi ya Tanzania, lakini wanasema huyu jamaa ndiye alikuwa anawapatia, na hizo pesa inasemekana ni pesa ambazo zilikuwa ni za serikali. Rugemalira ndio huyo bwana. Je, wewe kwa maoni yako vipi? Ni kweli hana hatia ama alikuwa na hatia na alipaswa kuendelea kubaki gerezani? Kwa hiyo kutoka mwaka 2017, 18, 19, 20, Magufuli amelala 2021 mwezi wa 3, na mambo yakalala yote, na bado hata hajafikisha mwaka, hata nusu ya mwaka hajafikisha, kwa sababu tunaangalia kuanzia pale amekufa ni mwezi wa 3 na mpaka sasa hivi ni mwezi wa 9 na kuendelea, bado hajafikisha, lakini tayari mambo yameshakuwa kama hivyo. Kupitia Special 4U TV, maoni yako ndiyo ya msingi sana. Mimi nadhani bunge lile lililokuwa na wapinzani wengi lirudi, kwa sababu mwisho wa siku kuna mambo mengi sana yanaweza kujitokeza, kwa sababu hakuna mtu wa kuweza kuwaambia wananchi kwamba kuna hiki na hiki. Wote ni watu wa ndio mzee, ndio mzee, mama anafaa, mama hafai, mama anafaa, mama hafai. Hamna mama hafai, sasa hivi ni mama anafaa, mama dole, mama kila kitu. Sina mengi, jina langu Jack Special. Unaweza kanicheka katika ukurasa wa Instagram, natumia handle ambayo unaitazama hapo chini ambayo imeandikwa Jack Special _1. Asante sana. Toa maoni yako kwenye comment, ndipo panapokuhusu.
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description. Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama JackSpecial_1, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Afrika Yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special 4U TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia JMBasha_.
So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye inajulikana kama Jack Special. Na kushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine, mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine,